Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, na leo ikiwa ni alfajiri, siku nzuri kabisa ya tarehe 7 ya mwezi huu wa 11, ni kualike katika chambuzi na dondozi ya gazeti hili la Jamvi la Habari leo hii. Jina langu ni Kasid Fulgence. Moja kwa moja tuelekee katika kulichambua gazeti hili, gazeti ambalo limeandikwa kwa umahiri mkubwa kupitia waandishi wa gazeti hili, kama unavyoliona likiwa limechapishwa kwa maneno makubwa kabisa ambayo yanasema UONGO WA MBOWE HADHARANI. Hivi ndivyo gazeti lako la Jamvi la Habari lilivyobeba muonekano wa kukufanya wewe basi ukaweze kupata habari ambayo inahusiana moja kwa moja kabisa na yale ambayo yametokea leo hii. Lakini tukiachana na habari hiyo, pia mpenzi mtazamaji, unaweza kuona miaka 3 ya Rais Dr. Magufuli, TAMISEMI ilivyofanya mapinduzi sekta ya afya. Tunaendelea na inasema kuwa upatikanaji wa dawa umbali kutoka kituo cha afya muhimu wafikia asilimia 90. Kumradhi mpenzi mtazamaji, inasema upatikanaji wa dawa muhimu wafikia asilimia 90, lakini pia umbali kutoka kituo cha afya wazidi kupungua. Hii ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wako wa 4 kupitia gazeti hili la Jamvi la Habari leo hii. Habari nyingine ambayo tunaendelea kukutana nayo katika gazeti hili, tunaambiwa Waitara na wenzake waapishwa bungeni. Hili ni jambo ambalo au tukio la kufurahisha kabisa ambalo limetokea jana katika kumbi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma. Mama Samia, Mama RC, Mama Samia, ma RC jalini afya ya mama na mtoto. Hivi ndivyo unavyoweza kukutana na habari tofauti tofauti katika gazeti hili. Lakini pia tunaambiwa wachuuzi waipa changamoto TRC. Wachuuzi waipa changamoto TRC. Ni changamoto gani hizi basi ambazo unazipata kupitia gazeti hili? Basi utafanya kuangalia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Usiache kulisoma gazeti hili mpenzi mtazamaji, kwani lina mambo mengi mengi ambayo yanakuhusu hasa wewe mdau mkubwa kabisa wa habari. Na tuanze moja kwa moja basi tuangalie yale ambayo yamekwenda kujiri ndani ya kurasa za Jamvi la Habari leo hii. Hapa tunakutana na habari picha ambayo ni tangazo la miaka 3 ya Magufuli. Tunaona ndege hii ambayo moja kati ya vitu ambavyo Mheshimiwa JPM ameweza kuvifanya kupitia miaka yake mitatu ya uongozi Ikulu. Tunaona pia baadhi ya vivutio na miundombinu mbalimbali ambayo inaonekana hapa kupitia gazeti hili mpenzi mtazamaji. Hivyo nitapendekeza na nitakushauri usiache kununua gazeti lako leo hii ili na wewe uweze kuona yale ambayo Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameweza kuyafanya kupitia miaka yake mitatu. Tunaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tunaambiwa kwamba UONGO WA MBOWE HADHARANI. UONGO WA MBOWE HADHARANI. Mama Samia, wakuu wa mikoa jalini afya ya mama na mtoto. Jalini afya ya mama na mtoto. TAMISEMI ilivyofanya mapinduzi sekta ya afya. TAMISEMI ilivyofanya mapinduzi sekta ya afya ni moja kati ya habari ambayo unakwenda kuipata kupitia gazeti hili ukurasa wa pili. Na nikupe tu kionjo kifupi kwamba kwa kipindi cha miaka 3 serikali ya awamu ya 5 imefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuhakikisha upatikanaji na usambazaji wa dawa muhimu unaongezeka, ambapo hadi sasa imefikia asilimia 90. Tukiendelea ni kwamba katika burudani tunaambiwa Alikiba aujibu mwaliko wa Diamond kiaina. Hii ni habari ambayo utakwenda kuisoma katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Lakini pia kilimo, pia tunaambiwa fahamu namna ya kulima pilipili hoho. Kuna wakulima wengi tu sasa hivi na vijana wengi ambao wanachangamkia fursa hii ya kilimo. Basi ni vizuri ukajua ni jinsi gani pia unaweza ukajiwekeza katika kilimo hiki cha ulimaji wa pilipili hoho. Hii ni habari ambayo utakwenda kuisoma katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na katika ukurasa wa 22 utakutana na habari ambayo Inazungumzia swala zima la michezo, na hapa utamuona Messi akiwa amerudi kwa kishindo kabisa. Nini tunaambiwa kuhusiana na ujio au kurudi kwa Messi dimbani? Basi ni habari ambayo utakwenda kuisoma katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili. Reli bado ina nafasi kubwa katika kuchochea uchumi wa viwanda. Ni habari ambayo utakutana nayo katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili, mpenzi mtazamaji. Katika ukurasa wa 10 tunakutana na makala ambayo inazungumzia ubora wa bidhaa mtego hatari kwa wajasiriamali wadogo. Narudia tena, ubora wa bidhaa mtego hatari kwa wajasiriamali wadogo. Hiyo ndiyo makala kubwa ambayo utakwenda kuisoma katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na hapa kukiwa na picha ambayo, mpenzi mtazamaji, inaonyesha Waziri wa Biashara na Viwanda Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali, kushoto mwa picha hii, akihutubia wajasiriamali katika kongamano la fursa na maendeleo lililoandaliwa na Jumuiya ya Wanawake Chakarika lililofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdulwakil Kiwanja ki, tafadhali Abdulwakil Kiwajuni Kikwajuni Unguja. Wengine ni Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Mohamed Thabit Kombo wa pili kulia katika picha hii, na balozi wa heshima wa Brazil ofisi ya Zanzibar Abdul Samad Abdulrahim wa kwanza kulia mwa picha hii. Basi ni moja kati ya makala ambayo itakwenda kukuvutia kabisa mpenzi mtazamaji kuweza kuhusiana na swala zima la wajasiriamali. Makala nyingine tunakutana nayo katika ukurasa wa 11 wa gazeti hili ambapo tunaambiwa miaka mitatu ya JPM Ikulu na kuimarika kwa uchumi wa taifa. Tunaambiwa juzi Novemba 5, serikali ya awamu ya tano ilitimiza miaka 3 kamili tangu kuapishwa kwa Rais Dr. John Magufuli mnamo Novemba 5 mwaka 2015 baada ya kuibuka mshindi kwenye uchaguzi uliofanyika Oktoba 22 mnamo mwaka 2015, ikiwa ni miaka 3 tu iliyopita, mpenzi mtazamaji. Lakini hapa tunaletewa ufafanuzi na takwimu mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ameweza kufikia katika ile miaka yake mitatu madarakani. Tukiachana na ukurasa huu wa 11 tunakutana na ukurasa wa 12 ambapo tunakutana na makala nyingine. Makala hii ni ya tatu, mpenzi mtazamaji, ambayo inahusiana na habari inayosema reli bado ina nafasi kubwa katika kuchochea uchumi wa viwanda. Kama ulivyoona katika kurasa zilizopita, tulikueleza kwamba ni moja kati ya habari kubwa na makala kubwa utakayoweza kuisoma kupitia gazeti hili mama la Jamvi la Habari. Na sasa tunahitimisha kwa kutizama ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Kama unavyoona Jamvi Sports, hivi ndivyo linavyoonekana katika upande wake wa nyuma. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinafuata kutoka hapa Jamvi TV, lakini nikusisitize kuweza kufika kwa mawakala wa uuzaji wa magazeti na kujipatia nakala yako ambayo imesheheni habari na makala mbalimbali za kiuchumi, lakini pia anga za kimichezo. Nikutakie utazamaji mwema. Mimi naitwa Kasid Fulgence. Usiache kusubscribe mtandao wetu wa YouTube channel Jamvi TV. Wakati mwema.